Shirika la ndege Tanzania ATCL limesema linaunga mkono kampeni ya taifa ya kuhamasisha utalii wa ndani na kwamba ni muhimu kwa Watanzania wenye nia ya kutembelea vivutio mbalimbali kutumia shirika hilo ambalo limelenga kuhakikisha Watanzania wengi wanamudu gharama za usafiri wa ndege. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Mhandisi Ladislaus Matindi amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwamba juhudi za serikali kuimarisha shirika hilo zinakwenda sambamba na uboreshaji wa huduma kwa kiwango cha kimataifa, kwa vile sekta ya utalii inagusa watu wa kada mbalimbali wakiwemo Watanzania na wageni.
Uwepo wa shirika letu la ndege kwa kweli kumeleta changamoto kwa watoa huduma wengine kwamba hapana, hizi bei sio. Naona. Kwa sababu nia yetu sio kujitajirisha. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tuna shirika linafanya biashara, linarudisha gharama na linaweka faida ambayo sio ya kumkomoa mtumiaji.
Naye mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Profesa Zakaria Mganilwa amesema mafanikio ya shirika katika kipindi kifupi ni ishara njema kwenye sekta ya anga, ambapo wametoa wito kwa serikali kuboresha miundombinu ya ufundishaji ili wataalamu wa usafiri wa anga wapate elimu hiyo hapa nchini badala ya kwenda nje ya nchi na kuligharimu taifa fedha nyingi za kigeni.
Nchi ilipeleka vijana watano Afrika ya Kusini kwa gharama ya shilingi dola 62,000 kwa kijana mmoja. Kwa vijana hawa watano ilikuwa takriban dola 310,000, na kwa bahati mbaya kijana mmoja hakuweza kufaulu, wanne ndio walifaulu na wakarudi hapa nchini. Lakini utaona kwamba gharama hii ya dola 310,000 ambayo hizi dola zilipelekwa Afrika ya Kusini, kwa kufundishia wataalamu hawa hapa nchini tungeweza kupata kati ya wataalamu 10 mpaka 15.
Sisi hapa tunafundisha katika nyanja mbili. Moja, anatoka na degree ambayo ni taaluma kwa utaratibu wa nchi yetu inayosimamiwa na mamlaka zilizopo NACTE na TCU. Lakini pia kwa upande sasa wa leseni ambayo ndio inaitwa professional certification inatolewa mamlaka ya usafiri wa anga, na hiyo ndio ambayo sasa inampa mamlaka au uwezo yule aliyehitimu hapa kufanya kazi, na hiyo yote inatolewa kwa sababu ya kwa mujibu wa viwango vya kimataifa.
Aziza Bakari, Channel 10.